Kwa hivyo wale washirikina wa mwanzo ambao aliwapiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikiri kuwa Allah ndiye aliyeumba, ndiye anayedabir mambo, na hilo jambo halikuwaingiza wao katika Uislamu. Huu ni msingi wa kwanza wa kufahamika na ni msingi muhimu sana kueleweka. Tushaona katika maneno wanayoyajibu wale wanaomba maiti, wasema mimi namuomba lakini siitakidi kuwa yeye ndio yofanya nini, yuhuisha, yeye yuwafisha. Mimi simuitakidi ana uwezo wowote huyu maiti ninayemuomba wa kufanya chochote, ni Allah ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu. Yani vile vile walivyokuwa wakizungumza kufaru Quraish wal iyad billah. Na hapa pia ya kusaidia kufahamu kuwa kwa kweli tauhidi imegawanyika vigawanyo, na miongoni mwa vigawanyo vya tauhid ni hiki kigawanyo cha tauhid ar-rububiyya. Kulikuwa na mjadala kule Kenya kuhusu vigawanyo vitatu vya tauhid. Wakafanya mjadala. Kwa kweli wale waliojadiliana pale walijaribu sana, wakajititimua na nini, lakini ni kama haikuwa wazi sana kwa wale upande wa pili wa ahlul bid'ah kufahamu hili jambo. Na baadaye nilikuja nikagundua kuwa wengi wao mwanzo, tangu na mwanzo, hawajishughulishi na kuisoma tauhid wala kuisomesha. Wameshika tu kuwa tauhid ni vigawanyo vitatu. Na mara nyingi ahlul bid'ah dalili haziwatoshelezi. Mara nyingi wao hutumia akili yao kuliko dalili, na ndio maana wakasema maneno kama hayo. Almuhim, adilla zikatajwa, oh, soma Qur'an, wasoma hadithi za Mtume sallam, lakini hawafahamu ufahamu huo ambao ahlus sunnati wal jamaa wamefahamu kupitia kwa wale wema waliotangulia. Almuhim, ilifika wakati wa maswali. Kuna kijana mmoja akauliza swali zuri sana. Huu mjadala ulikuwa baina ya wale wanaojinasibisha na sunna lakini ni hizbiyun, na upande wa pili ulikuwa khurafiyun. Swali likaulizwa kwa upande wa makhurafi kule, shekhe lao likasimama pale akaulizwa swali. Kwa mfano, mtu akasema kuwa mimi namwabudu Allah, mimi naitakidi kuwa Allah ndiye al-Khaliq ar-Raziq al-Mudabbir, na mimi naamini kuwa Allah ana majina mazuri na ana sifa nzuri, lakini naabudu sanamu. Je, nitakuwa Muislamu? Sikia swali. Je, nitahesabika kuwa ni Muislamu? Ahlaha mur, Warabu wasema hivyo, ahlaha mur. Jawabu tamu katika haya mawili itakuwa ni chungu. Imma akubali kuwa huyu ni Muislamu, lakini atakubali vipi ni Muislamu na Muislamu abudu sanamu? Haiwezekani. Imma akatae, aseme la, wewe si Muislamu. Akisema si Muislamu, tauhidi ishafanya nini? Ishagawanywa hapo. Kwa huyu aitakidi kuwa Allah ndiyo Khaliq, ndiyo Raziq, kwa hivyo tayari kuna tauhid hapa. Mimi mmefurahi sana lile jawabu alivyolijibu yule bwana. Alishika ile mic akasema jawabu swali nje ya mada, uliza swali lingine. Hili swali ni nje ya mada, ulizeni swali lingine. Hili ndiyo jawabu lilojibiwa, na mpaka leo wallahi, yoyote anayekataa vigawanyo vya tauhid muulize hili swali hawezi kujibu. Wa hakadha albatil, hivi ndivyo ilivyo batil, ufika mahali ikawa huna jawabu la kusema. Kwa hivyo hii kaida ya kwanza yatueleza kuwa washirikina wale aliyotumilizwa kwao Mtume sallam walikuwa wakiitakidi tauhid ar-rububiyya,